Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ya huzuni kwamba uchunguzi kuhusu mauaji ya padri wa kanisa Katoliki John Maina Ndegwa unaendelea. Padri huyo alikuwa amempokea naibu rais Rigathi Gachagua katika parokia ya Igwamiti, eneo la Nyahururu, siku chache kabla ya kifo chake. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Lennox Sengere, wazazi wa Padri Maina wameambia runinga ya TV47 kuwa mwanawe alipewa sumu na kisha kunyongwa kabla ya mwili wake kutupwa kando ya barabara katika eneo la Kikopey. Mtazamaji, naarifiwa taarifa hii utakuwa unaipata katika muda usiokuwa mrefu. Ili uzidi kumakinika, endelea kupata taarifa hizi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye TV47 Kenya, kwenye Facebook na vilevile kwenye akaunti yetu ya X. Tuangazie taarifa nyingine mtazamaji, ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba hali ya huzuni imetanda miongoni mwa waumini wa kanisa Katoliki la jimbo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wakati wa misa ya mazishi ya marehemu Padri John Maina Ndegwa. Katika ibada hiyo, Padri Maina ametajwa kuwa mtu mnyenyekevu mwenye moyo wa upendo aliyejitolea kuhudumia waumini wake bila ubaguzi, na vilevile viongozi wa kidini wakitoa wito wa utulivu, huku uchunguzi ukiendelea kujaribu kufichua fumbo linalozunguka kifo chake cha ghafla. Akihutubu mbele ya waumini, Askofu Joseph Ngatia amesema kuwa wanaamini ama wana imani kubwa na uchunguzi unaoendelea, akisisitiza kuwa taarifa kamili kutoka kwa idara ya upelelezi DCI itatolewa mara tu uchunguzi utakapokamilika.
Hakuna haja ya kusema aliuawa, tugojee yale tutaambiwa na wale wanahusika na hayo mambo ya kujua ni nini hasa kimeua ndugu yetu. Twahitaji ukweli, twahitaji ukweli, na hiyo ndiyo sababu hata haya mambo tumehusisha DCI. Ikiwa ameuawa, ameuawa kwa nini? Ameuawa namna gani?
Tupatie wale ambao wanachunguza kuhusu kifo cha Father nafasi waweze kuchunguza.
The calling led him to priesthood, where he found his true path of offering guidance, comfort, and hope to all who crossed his way. As a priest, he was more than a spiritual leader. He was a friend, a confidant, a source of light in times of darkness.
He touched countless lives, offering a beacon of hope and spiritual guidance to many. You had so many plans for our parents and every one of us. Though your life was cut short with mysterious death, we shall fulfill your dreams through your spiritual guidance, which will always be